Bwana, kesho kuna fainali ya Mapinduzi Cup ambayo itachezwa pale kwenye dimba la Amani Zanzibar, na inawakutanisha mabingwa wa kihistoria mara nne mfululizo wa NBC Premier League, nikiwazungumzia Simba Sport Club dhidi ya watoto wa Azam, watoto wa Bakhresa, watoto wa Lambalamba, Azam FC, ambapo kesho wanakutana pale kukiwasha baada ya wote kuingia hatua ya fainali, Yanga kutolewa na Azam, lakini pia Namungo kutolewa na Simba, na sasa mwisho wa siku wanakutana. Lakini kama ilivyokuwa ada ya kila timu lazima iweze kuita waandishi wa habari na kuzungumza nao, na hapa nina baadhi ya nukuu tu ya maneno ambayo amezungumza kocha Pablo kuelekea mchezo huo, lakini pia nitakuwa na maneno ya Shomari Kapombe kama pia kapteni msaidizi. Anasema Pablo anasema malengo yetu yanayofuata ama yanayofuata ni kushinda mchezo wa fainali. Fainali ni nzuri, lakini kama ukishinda, na tupo hapa kufanya hilo. Kesho tutakuwa hapa kubadili historia. Maneno ya kocha Pablo kuelekea mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2022. Vipi kwa captain msaidizi Kapombe? Kapombe anasema maandalizi yanaendelea vizuri ama yanaenda vizuri. Tunategemea mchezo utakuwa mgumu sababu tunaenda kukutana na timu nzuri, lakini sisi tunajiandaa ili kufanya vizuri. Maneno hayo ya Shomari Kapombe akizungumzia kuelekea mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup mwaka 2022. Ndiyo, kumbuka bingwa mtetezi alikuwa ni Yanga ambaye ameondolewa na Azam kama nilivyokwisha kukuambia hapo, na mambo sio mabaya kwamba sasa Simba kumbuka amechukua mara tatu, yeye ndo anakuja nafasi ya pili baada ya Azam kuchukua mara tano. Sasa Simba yeye amechukua mara tatu. Kwa hiyo endapo kama akifanikiwa basi atakuwa anachukua ya nne. Simba kumbuka alichukua mnamo mwaka 2008, Simba kaja kuchukua 2011, akaja kuchukua 2015 na hapo ndo ilikuwa mwisho. Mengine Azam yeye alichukua 2012, akachukua 2013, akaja kuchukua 2017, 18 na 19. Kwa hiyo anatimiza ni matano hayo, Simba ni matatu. Bwana yetu ni macho, tukutane pale Amani, tukutane pia kwa update nyingine. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube, hapa tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada. Hebu tukutane tena kwa saa mwingine na kwa update nyingine. Chao.